Tazama Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.
wakati wa Mungu tusaidie, wakati.
Qiyama la raiba fihi. Mwenyezi Mungu anasema nitakukusanyeni hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Wakati huu wa mkusanyo na harakati zingine zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauleta mtihani. Huu mtihani kila mmoja atahitajika kuufanya. Patapatikana watu watafaulu, atakayefaulu basi atakuwa akapata fursa ya kwenda peponi, na atakayefeli ndiyo kapata fursa ya kwenda motoni. Mtihani wenyewe ni kuswali. Kabla hujapelekwa peponi au motoni, basi kila mmoja anahitajika aswali. Ushahidi wa hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Qalam aya ya 42 mpaka aya ya 43. Mwenyezi Mungu anasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno hayo kwamba yauma yukshafu an saqin, siku ya Kiyama patakuwa na mateso makali sana baada ya vurugu zote. Wayudauna ila sujudi, atanadi mwenye kunadi, ataadhini mwenye kuadhini, wataitwa watu ila sujudi, waende kuswali. Kila mmoja anahitajika aswali pale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayudauna ila sujudi fala yastati'una, litapatikana kundi hilo wao hawatoweza kuswali. Yaani yeye atashindwa kabisa kusema Allahu Akbar, atashindwa. Hapo unajua, lakini kule pia utashindwa kusema sami Allahu liman hamidahu, atashindwa. Kule kurukuu kule atashindwa, kule kuitidali atashindwa. Fala yastati'una, hatoweza kuswali. Kisha Mwenyezi Mungu anasema khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, watainamisha macho yao, unyonge utakuwa umewafunika, atakuwa ameinama, yeye anashindwa kuswali. Wakad kanu yudauna ila sujudi, wakati yeye alipokuwa duniani alikuwa akiitwa aende kuswali. Wa hum salimun, na aliyekuwa mzima alikuwa haendi. Kwa kila yule ambaye atashindwa kuswali, huyo ni mtu ambaye alikuwepo duniani, adhana anaisikia, ila haendi msikitini, anacheza bao, haendi msikitini, analeti, lakini adhana anaisikia na huenda akasema huyo fulani, huyo mzee anawadini fulani, lakini haendi kuswali. Au kama mpira anaangalia mpira, haendi kuswali. Kwani mpira unakuzuia kuswali? Taangalia ukifika muda wa swala, acha nenda kaswali. Sasa ukijiona siku ya Kiyama ukaambiwa wewe swali alafu ukashindwa, waqad kanu yudauna ila sujud, kweli katika wale watu waliokuwa duniani walikuwa wakiitwa waende kuswali, ulikuwa hautaki kwenda kuswali. Kwa cha kwanza utafeli. Ukiambiwa swali kurukuu mgongo utakataa. Ukiambiwa itidali, kama ulifikia kwenye rukuu kurudi juu itashindikana. Ukishindwa hivyo ni alama kwamba wewe ulikuwa duniani ulikuwa hauendi kuswali. Kwa hiyo huo ndio mtihani, kila mmoja ataufanya huo mtihani. Ukifaulu walillahi alhamd, ukifeli wewe motoni. Na kuswali, swala ndio amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kisha as-salatu imadu dini, nguzo kubwa ya dini ni kuswali. Sasa ikiwa toka mwaka 2014 mpaka leo 2024 ukijiona hujui kuswali, wewe ni katika wale watu ambao siku ya Kiyama watakaoshindwa, kwa sababu unaswali vizuri. Kwanza unatakiwa ujitahidi ujue kuswali ili usishindwe ile siku ya Kiyama. Na swala Ni amali kubwa na kuonyesha kuwa swala ni jambo kubwa. Angalia siku ya Kiyama hiyo hiyo, baada ya watu watakaochukuliwa wakupelekwa motoni, watakapokwenda motoni, wale watu watakaopata bahati mbaya ya kwenda motoni, Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe sisi, semeni amin. Watakaopata bahati hiyo mbaya ya kwenda motoni, malaika watawauliza, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeni nyinyi kwenda wapi? Motoni. Wao wenyewe watasemaje? Qalu, watasema lam naku minal musallina, hatukuwa sisi wenye kuswali. Hapo hapo mnapata swala, kuswali. Ushahidi mwingine, sote tuliopata bahati, na naona kuna majoho hapa, kila yule ambaye amepata bahati ya kuhudhuria katika ndoa na kila yule ambaye amepata bahati ya kuoa kasomewa hili neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha swala ni jambo zito mno. Ukioa, ukipiga goti kama uko pembezoni unasikiliza, kuna hadithi ya Mtume utasomewa, rak'atani min mutazawwiji khairin min 70 rak'a min azli, rakaa mbili za mwenye kuoa au mwenye kuolewa, hizo rakaa zake mbili ni bora kuliko rakaa 70 anaoswali mtu bachela single. Yaani wewe za kwako mbili tu umeoa ukapiga mbili, yule jamaa swali ngapi? 70. Ndio anakufikia wewe zako ngapi? Mbili. Mbili tu shehe. Aswali ngapi? 70. Vipi ukaenda kuswali Maka na Madina? Vipi ukaenda kuswali Aqsa? Sasa swala za swala tano zote zina rakaa 17. Rakaa 17. Swala zenye rakaa 4 4 ziko tatu. Adhuhuri, alasiri, isha, 4 mara 3 12. Ukiplasi na magharibi 3 15. Ukiplasi na asubuhi 2 17. Yule ana swali zake mbili, mbili, tuchukulie mbili, au akaswali zile zake zote rakaa 17, ili wewe uje kumfikia uswali rakaa 595. Ule mtu alooa kaswali zake zote rakaa ngapi? 17. Wewe uje kumfikia uswali rakaa 595, ndio unamfikia yule alooa na yule alofanyaje, aliolewa. Hiyo inaonyesha nini? Swala ni kitu kikubwa mno, na ndio maana ikafanya amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama swala. Na ndio maana malaika atakuuliza masalakakum fi saqar, utajibu nini? Qalu lam naku minal musallina, hatukuwa sisi wenye kuswali. Hiyo hadithi inahamasisha kuswali, hiyo hadithi unahamasishwa sasa, nenda kaoe. Ukioa amali zako zinaongezeka, na ukioa maana yake badilika. Ndio kile kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye aliingia msikitini baada ya ibada zake, akaja mtu akaswali, naye akaingia msikitini akaswali. Yule mtu kaswali rakaa zake, alipomaliza akaenda kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, urudi ukaswali, aikapo wewe hujaswali vizuri, umeswali lakini hujaswali vizuri, nenda kaswali. Yule bwana akarudi, akaenda sehemu yake akaswali. Alipomaliza akaenda tena kwa Mtume kumsalimia. Baada ya kumsalimia Mtume akamwambia, rudi kaswali, haujaswali vizuri. Yule bwana akarudi akaswali. Akarudi tena kwa Mtume mara ya tatu, Mtume akamwambia, rudi kaswali, hujaswali vizuri. Yule mtu akamwambia Mtume Muhammad, walladhi ba'athaka bilhaqqi ma ahsinu khaira, na kuapa na muapa Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuleta wewe kwa haki, mimi sijui kuswali vizuri zaidi ya vile ulivyokuwa unaona naswali. Yaani vile ndio staili yangu, miaka yangu yote mimi ndio naswali vile. Na wewe ndio unaniambia mimi sijui kuswali, yaani ile ndio staili yangu, yaani ndio siku ya wewe toka mwaka 2014 ndio staili yako hiyo. Ile staili yako wewe. Kaka unasemaga nini? Sina nini? Sema maneno yasikike. Unasema nini? Tena kuna mtu nilikuwa anafundisha kabisa, mtu mzima, naambia bwana swali hapo nikuona.
Na huyo sababu ya mimi kuandaa hotuba hii. Swali ni kuone, bwana kana swali namuuliza, unasemaga nini hapo kwenye kurukuu, unasemaga nini? Nikamwambia hapana. Hamna susu nini? Sema subhanallah, shortcut. Urefu subhana rabbiyal azim. Urefu zaidi subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kuna mtu hapa amesema sami Allahu liman hamidahu. Sasa hii mbona sijawahi kuisikia? Ipo, hujasoma. Sami Allahu liman hamida ndio sami Allahu liman hamidahu. Swali vizuri. Huyu bwana anamwambia Mtume, mimi sijui vizuri zaidi ya vile ulivyokuwa ukiniona. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo akamfahamisha baada ya yeye kusema, kwa sababu mimi sijui, fa'allimni ya Rasulullah, nifundishe, fa'allimni, nielekeze, fa'allimni, nifahamishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo akamfahamisha, ukitaka kuswali swali hivi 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 hivi. Sasa na wewe upo una miaka mingapi toka 2014 mpaka leo 2000 na ngapi na 24? Hiyo ni miaka 10. Je, hujui kuswali? Kamfuate mwalimu. Je, nifundishe kuswali, sijui. Usione haya, huyu sahaba wa Mtume alimwambia Mtume, nifundishe, nielekeze. Nenda kafundishwe kujua kuswali, kwa sababu hiyo ndo amali ya kwanza. Ikionekana mapungufu ya amali ya swala, hayo mengine mtihani. Hiyo siku ya Kiyama. Na mtihani wa kwanza siku ya Kiyama, Mungu ameweka mtihani wa nini? Wa kuswali. Hakuna kwenda peponi wala motoni. Kwanza kuswali. Ukiweza pale, umeshindwa kule. Ndio hiyo watu wakaingia motoni bila hesabu, ndio staili yenyewe hiyo. Kaka umeshindwa, kwa nini? Si ulikuwa unaangalia mpira? Wenzako wanaswali, wewe unajifanya unamjua sana mchezaji. Usikataze kushabikia, ila muda wa swala nenda kaswali. Ikifika muda wa swala, acha mpira, nenda kaswali. Kwa sababu gani? Lete takwimu ya kwanza, amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama, swala. Rakaa zako mbili za mwenye kuoa ni ngapi? Sawa sawa na 70 za mtu bachela. Kupiga 17 595 za kwako ndio umedhalilika. Kwa hiyo utakuwa makini, utatulia. Basi ndio mfano huo huo ndani ya swala, ndio mfano huo huo ndani ya swala. Soma alhamd unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, wewe Mwenyezi Mungu ndiye tunayefanyaje? Tunayekuabudu. Huyo Mungu anawepo mbali, yupo hapa hapa, anatuona, kamera zake zinakumulika wewe. Ndio kweli toka 2014 mpaka leo ndio hujui kuswali. Mungu anakuona, mja wake ndio hujui kuswali. Miaka mingapi? 10 shehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona hapo hapo, rudisha. Kuna nguzo ya ihsani, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Fa idha lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu humuoni basi yeye anakuona. Kwa maneno hayo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na kwa maneno hayo an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, haiwezekani tumpate mtu anaiba viatu msikitini. Unaiba viatu, Mungu anakuona. Unaiba viatu, Mungu anakuona. Kwa hiyo unaposwali, Mungu anakuona. Unapoiba viatu vya watu, Mungu anakuona. Kuna kamera zake, kuwa makini. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona, ndio hujui kuswali, una rukuu ovyo tu. Hata tukikuuliza hapa, katika kule kusujudu vinatakiwa viungo vingapi viguse chini? Je, hujui? Rudi kasome. Hujui kuswali. Yaani ukijiona kabisa bali insanu ala nafsihi basira, sijui shehe viungo vya gusa chini vingapi? Je, na swali kati ya mikono na magoti nitangulize nini? Sijui hiyo. Karudi kule kwanza. Shehe muulize mtu. Hivi ndio na swali, magoti na mikono nitangulize nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona, haujui kuswali. Amali ya kwanza kuhesabiwa ni swala. Hatuwezi kusikia hapa mtu anakula hela za msikiti. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona unachukua hela za msikiti. Haiwezekani ukaingia msikitini na mkeka. Sasa hivi tuna beti kupitia kiganja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona una beti kupitia nini? Kiganja, kupitia simu.
An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, swala inakuzuia usifanye maovu na machafu. Kwa nini unabeti alafu unaswali? Ati kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema, tu'radu alayya a'malakum, matendo yenu yanaletwa kwangu mimi, yanahudhurishwa kwangu mimi. Tunaambiwa kila inapofika Alhamisi, Mtume mwenyewe kaulizwa, mbona unafunga Jumatatu na Alhamisi? Akasemaje kuhusu ya Alhamisi? Akasema ndio matendo ya waja yanaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi napenda matendo yangu yakienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nihesabike hali ya kuwa nimefunga. Na ndio maana wanasikia 99% kiyama Ijumaa, zile daftari zishaenda jana. Sasa kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye atakufa lazima ipitishwe kwake aone, ndio anakuona hivi, Rahimu miaka 7 hujui kuswali kweli, mbona wastazi wako wengi Tandale? Mbona wako wengi tu, wala sikufundisha na kuswali? Kuswali ni very simple. Nilikuwa naiambia shule moja nataka kufundisha, naambia alhamdu, kuisoma kwake, kuijua tu dakika 5 umemaliza shehe, sio dakika 7. Alhamdulillah aya 7, lakini unaweza kuijua kwa dakika 5 tu, kama mfano. Hapo unaswali siku zote alhamdulillah. Na Mtume kasemaje? La salata liman lam yaqra bi fatihati kitabu, hana swala yule ambaye asomi alhamdu, yani swala yake ina mushkil kama alhamdu hujui. Alhamdu utaijua kwa dakika 5. Yeye naamini wote alhamdu, si unajua bismillah, si unajua, si aya hizo mbili tatu zitakuza piga bismillahir rahmanir rahim, hivyo itwa alhamdu. Unajua labda neno jile pale rabbil alamin, na inayofuata arrahmani rahim, si ndio kwenye bismillah imejirudia hizo si aya tatu hizo unasoma kwa dakika moja. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, soma dakika moja moja. Inakuja arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, soma dakika moja. Wewe unahakikisha unakuwa na saa unasoma kwa dakika moja, usiache wimbo. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, maliki, mpaka inafika dakika moja. Hujajua shehe? Kwa nini usikae miaka 7 hujui kuswali? Na matendo yetu yanahudhurishwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, yanahudhurishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena kuna hadithi nyingine inasema, inna a'malikum, hakika matendo yenu, tu'radu ala aqaribikum, matendo yenu yanapelekwa kwa ndugu zenu, matendo yenu yanapelekwa kwa ndugu zenu, wa ashairikum al-amwat, na zile koo zenu zilizokufa wanapelekewa matendo yenu, wanayaona yale matendo yenu. Mwenyewe anasema fa in kana khaira, yakiwa yale matendo ni ya kheri, istabshiru biha, wale wanafurahi. Ikiwa ya kheri wanafurahi, lakini wa in kana ghaira dhalika, ikiwa sio ya kheri, qalu, wao wenyewe wanasema wale watu, Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwachukue hawa watu, usiwaue hawa watu mpaka uwaongoze kama ulivyotuongoza sisi hapa. Lakini wale wanajua kuswali wanasema maneno hayo, wewe ulikuwa hujui, umekufa muuni, jeneza linabebwa na wauni, hapo ndo wanakimbilia kweli kweli. La ilaha illallah, brother, unajua wako mashehe wanajua, wao wanakimbilia jeneza. Wewe taratibu taratibu taratibu, ipi shehe nani sasa hapa? Mbona waheshimiki mashehe? Waheshimu mashehe wenyewe wapo, anzilu nnasa manazilahum. Kwa hiyo matendo yetu yanapitishwa kwa Mtume Muhammad, matendo yetu yanapitishwa kwa ndugu zetu, baba zetu, koo zetu zilizokufa. Sasa kama kafa toka mwaka 99 alafu anakuona yeye da 99 mpaka sasa hivi mwaka ngapi? 2024, anakuona hujui kuswali tu, alafu shehe wakati yupo pale pale, mashehe wako kibao wanadarasisha. Kwa nini usiende ukapoteza muda tu? Mbona unatenga dakika 90 za kuangalia mpira? Kwa nini usitenge ukajua muda wako, amali zako ukazijua?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzindue wale ambao hatujui kuswali, twende kwa walimu sasa tukafundishwe ili tujue nini kuswali, na wala usione haya, usione haya, nenda kafundishwe kuswali ili mradi ujue kuswali.
Njoo upige picha, njoo upige picha, picha pamoja shehe, njoo picha.
Maneno matatu, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim.
Picha nyundo njoo upige picha raundi tatu.
Nenda kafundishwe ili mradi ukiswali ile swala yako iwe ya uhakika. Inawezekana ukaswali miaka 10 alafu kuna mtu kaswali miaka 3 tu, lakini ile mitatu yake yote mia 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 chini ya mia.
Haina angalia, haina njoo.
Yaani swala yake yote iko sawa, lakini una miaka 10 swala yako haiko sawa. Inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu kusikiliza maneno na tuwafuate yaliyokuwa mazuri, kisha kwa mafundisho mazuri aliyotuhimiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema, zidisheni kuniswalia sana mimi katika siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu akasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
Unatazama Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.